Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hapa nipo kwenye kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba, Tanzania, wilaya ya Chake, kijiji cha Gombani. Kijiji hichi kiko mkoa wa Kusini. Iko main road kabisa, barabara kuu kutoka Wete kwenda Chake ama kutoka Chake kwenda Wete ama kutoka kusini kuelekea kaskazini. Hii ndio main road kabisa. Hapa. Mabati naona hapa ni fensi ya msikiti wa Gombani, jengo ambalo linaendelea kujengwa, limesimama sasa kwa muda mrefu sasa, jirani kabisa na kituo cha afya cha Gombani. Mbele yako ndio fensi ya msikiti ambao umesimama kujengwa. Nguvu ya waumini wa Gombani pamoja na baadhi ya wafadhili mmoja mmoja imeishia hapo kwa sasa. Hii yote jitihada ya waumini hapa. Kwa sasa hawana pa kuswalia, wamejenga kibanda kidogo cha mabati ndicho wanachoswalia hapo. Hapa ni sura ya mbele ya msikiti, sehemu ya kuingilia, main entrance ya msikiti. Ndugu yangu, jengo limekwama, naomba tushirikiane. Waislamu tushirikiane popote tunapoona clip hii, tafadhali guswa na jambo hili, shirikiane, changia nguvu yako, toa sadaka yako kwa ajili ya Allah. Hii ni sadaka jaria na utaikuta, na baada ya kufa kwako pia itaendelea pia. Tia nia kwa wazazi wako, tia nia kwa mambo yako magumu. Allah anapenda kuomba, tumuombe na tutangulize sadaka zetu ndugu yangu. Shimi alaikum, shimi alaikum, mimi na wewe na kila mmoja wetu tushirikiane jengo hili limalizike. Miaka 7 sasa tangu mwaka 2013 jengo limeanza, limekwama. Sasa ni miaka 7 takriban. Hapa ni mandhari ya ndani ya jengo lenyewe ya msikiti. Shimi alaikum. Inawezekana tukishirikiana mimi na wewe jengo hili kumalizika ndugu yangu. Hakika umoja wetu Waislamu ndio nguvu yetu sisi. Mwenye kimoja, mwenye mbili. Lengo kuu hapa ni kupata vifaa vya ujenzi, vifaa vya ujenzi. Huku ni sehemu ya kutia udhu, sehemu ya kutia udhu, kuta zote nne. Tofali mpya naziona zimejengwa karibuni, ni michango midogo midogo ya waumini, wakichanga chochote kinachopatikana, kazi inaendelea kidogo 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 sana, kwa sababu hali ya kiuchumi ya wananchi wa Pemba kweli ni chini sana. Sehemu ya vyoo, jengo lina vyoo 7. Choo number 1, choo number 2, choo number 3, choo number 4, number 5, number 6, number 7. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni kwamba ni fursa hii kutoa sadaka yako. Allah atakuruzuku, ni yeye mwenyewe anayekuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia mali hiyo kwa njia za Allah. Tushirikiane Waislamu, tukishirikiana tunaweza, kwa pamoja tunaweza, hatutoshindwa biidhnillah. Shimi alaikum, shimi alaikum. Toa nguvu yako, chochote tunacho, mwenye kumiliki laki moja, mwenye kumiliki milioni 1, 50,000, milioni 5, milioni 10, kazi endelee. Na si lazima pesa kuchangia hapa. Kinachotakiwa ni vifaa vya ujenzi, material, vifaa vya ujenzi. Ndugu yangu Muislamu, kisiwa cha Pemba 99.9 ni Waislamu, 99.9 ni Waislamu. Kwa msikiti huu utaswaliwa na watu wengi siku zote. Kila mtu akiswali msikiti huu unapata thawabu vile vile na wewe. Shimi alaikum, hamasika ndugu yangu, tushirikiane tujenge msikiti huu tumalize biidhnillah. Allah atakulipa kheri, akufungulie mambo yako, mambo yako yawe salama, kheri iongezeke, akulipe pepo Firdaus kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuwa tayari, mwenye kuguswa, fika uone Gombani, au wasiliana wahusika, au wasiliana atakutumia clip hii Wasiliana naye ili ujue namna gani ya kufikisha sadaka yako, na kwa hakika utaikuta sadaka hiyo. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.